Ashikiliwa na jeshi la polisi kwa kumuua mtoto na kumficha uvunguni. Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo, Mariam alitoweka baada ya kutumwa dukani asubuhi, jambo lililosababisha wazazi wake waanze kumtafuta. Baada ya uchunguzi, watuhumiwa watatu walikamatwa na jeshi la polisi akiwemo Jaina Mchomvu, mama mwenye nyumba ambaye alikimbilia Mbagoni Moshi Kilimanjaro kujificha baada ya tukio hilo kutokea. Mtuhumiwa Jaina Mchomvu alikiri kutenda mauaji hayo baada ya kukamatwa. Taarifa ya jeshi la polisi inasema uchunguzi unaendelea kwa ushirikiano wa mamlaka mbalimbali ili kubaini chanzo cha tukio hilo. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye, kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi mkoa wa Arusha ACP Justin Masejo, Mariam alitoweka baada ya kutumwa dukani asubuhi, jambo lililosababisha wazazi wake waanze kumtafuta. Baada ya uchunguzi, watuhumiwa watatu walikamatwa na jeshi la polisi akiwemo Jaina Mchomvu, mama mwenye nyumba ambaye alikimbilia Mbagoni Moshi Kilimanjaro kujificha baada ya tukio hilo. Na katika tanzia, Meja Jenerali mstaafu Charles Mbunge afariki dunia. Meja Jenerali mstaafu Charles Mbunge aliyefariki dunia Oktoba 12 mwaka 2024 wakati akiwa katika matibabu nchini India, ambapo kifo chake kimethibitishwa na mtoto wake. Mwaka 2019 Mbunge aliteuliwa kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Juni mwaka 2020 akipandishwa cheo kutoka Brigadier Jenerali kuwa Meja Jenerali. Mei mwaka 2021 aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera hadi Julai mwaka 2022, na baadaye alipelekwa kuwa mkurugenzi wa idara ya management ya maafa katika ofisi ya waziri mkuu hadi mwaka 2023. Ni katika tanzia, hatimaye Meja Jenerali mstaafu Charles Mbunge afariki dunia. Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, hatimaye Rais Ramaphosa kutoshtakiwa kwa wizi uliotokea shambani kwake. Ofisi ya mwendesha mashtaka imesema hiyo ni sababu za kumshtaki Rais Cyril Ramaphosa kutokana na wizi wa fedha uliodaiwa kufanywa na waliokuwa wafanyakazi wake kwenye shamba lake la mifugo lililoko huko Limpopo. Mkurugenzi wa mashtaka amesema uamuzi wa kutomshtaki umechukuliwa baada ya tathmini ya kina ya ushahidi wote uliowasilishwa. Kulingana na ushahidi uliopo, hakukuwa na sababu za kuridhisha za kufungua mashtaka kwa rais. Kashfa hiyo iliyomweka wazi na mmoja wa maafisa wa usalama wa taifa iliweka matatani urais wa Rais Cyril Ramaphosa kiasi cha kukaribia kumuondoa madarakani, ikidaiwa alikuwa akificha fedha nyingi katika nyumba iliyopo shambani hapo, ingawa yeye alidai ni kiasi kidogo kilichokuwepo. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Hatimaye ofisi ya mwendesha mashtaka imesema hiyo ni sababu za kumshtaki Rais Cyril Ramaphosa kutokana na wizi wa fedha uliodaiwa kufanywa na waliokuwa wafanyakazi wake kwenye shamba lake la mifugo lililoko huko Limpopo. Papa Francis ataka mapigano yasitishwe Mashariki ya Kati. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa pia wito wa kuheshimu walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon ambao walishutumu jeshi la Israeli kwa kuwashambulia kwa makusudi. Papa Francis ameendelea kusema kuwa ninaendelea kufuatilia kwa wasiwasi kile kinachotokea Mashariki ya Kati na ninatoa wito kwa mara nyingine tena kwa pande zote mbili kusitisha vita mara moja. Tuendelee harakati ya kidiplomasia na mazungumzo ili kufikia amani. Niko karibu na watu wote wanaohusika, iwe Palestina, iwe Israeli ama Lebanon, huku nikiomba pia walinda amani wa Umoja wa Mataifa waheshimu, alisema Papa Francis. Papa Francis aliendelea kusema kuwa wiki hii takribani askari watano wa kikosi cha walinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon UNIFIL wamejeruhiwa na jeshi la Israel ambalo linaendelea kupambana na wanamgambo wa Hezbollah. Israel imeamuru vikosi hivyo kuhamishwa kuondolewa katika eneo la kusini. Hadi sasa juhudi za kusaka makubaliano ya kusitisha mapigano huko Lebanon na Gaza bado hazijafaulu. Ni taarifa kutoka huko nchini Italia. Hatimaye kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa pia wito kwa waheshimu walinda amani na Umoja wa Mataifa nchini Lebanon ambao walishutumu jeshi la Israeli kwa kushambulia kwa makusudi.